Na mfuatiliaji wa channel yetu. Leo tumemtembelea mama wa Ratifa. Mama, shikamoo.
Sasa
Habari ya wewe?
safi.
Mbona umepoa sana? Vipi mama yetu?
Na mafua yananisumbua.
Aise, pole sana, pole.
Shapoa.
Mama Ratifa, ebana, umeyasikia ya mwanao huko?
Ah, nimeyasikia.
Hana mume mpaka hivi sasa, mume wake hayupo. Inasemekana kuwa mume wake katolewa tena kafara. Ni ya kweli?
Mimi mwenyewe nasikia kama ulivyoyasikia tu. Kwa kama uhakika kama kamizwa na lijoka, lichatu, hayo wanajua wenyewe na mambo yao. Kiujumla mimi mambo yao wasifuatiliaji.
Ratifa ni mwanao. Umechukua jukumu lipi kumsaidia mwanao mpaka hivi sasa?
Latifa ni msaidiaje sasa? Wakati yeye msaada wake mkubwa ulikuwa kwa Mama Salama. Msaada wake mkubwa kwa Mama Salama, ndio namwacha waendelee na matatizo yao, atakapoona muda ukifika na mhitaji mama atakuja kwangu.
Huko tena kwa Mama Salama, bila kwenda mbali, umeyasikia? Ni vita saa hizi. Huku Ratifa pale Mama Salama zinauma. Vipi sasa, na bado nasema kwamba Mama Salama ndiye mtu wake wa karibu?
Hayo mimi kama wanagombana sasa hivi wanapishana kiukweli. Mimi habari hizo sizijui. Wewe ndio unaniambia hapa sasa hivi kama wale wanapishana. Lakini kama wanapishana, yeye mwenyewe si alimuona Mama Salama mtu. Kinachofanya sasa hivi wagombane kitu gani? Mimi naomba watu wasigombane tu, waendeleze na urafiki yao, wanaweza wakasaidiana, atamsaidia mpaka mume wake kurudi.
Lakini umesema hayo mambo umeyasikia. Mimi narudi tena kukwambia wewe ni mzazi wa Ratifa. Baada ya kusikia kuwa mume wake hayupo, huu sasa sijui ni mwezi unaenda kukata. Wewe umechukua hatua gani kumuokoa mwanao?
Sasa mimi kama mimi nitachukua jukumu gani? Mimi nitachukua uamuzi gani na wakati unaambiwa mume wake sijui kamezwa na nyoka, kamezwa na nini? Kwa hiyo mimi nikafanyaje sasa?
Unamsaidia tu. Mbona mwanzo ulikuwa naye pamoja kwenye matukio yale yote yale, matatizo ya hapa na pale ulikuwa unamsaidia.
Namsaidiaje katika hili? Kwa kumsaidia mkwe Mama Hasani. Yes, ndo anajua mwanae yuko wapi. Anajua mwanae kamezwa, sio atatapikwa lini, sio atatapikwa mwezi gani, anajua mwenyewe. Kwa hiyo aliye na mama mkwe wake. Hapo mimi sina msaada tena, mimi nitakaa kama mpenzi mtazamaji tu kusubiria hatima yao itakuwaje.
Lakini Mama Ratifa, mbona mwanzo ulikuwa unaingilia kati hizi issue? Na unajua kabisa saa hizi Mama Hasani na Ratifa haziivi. Yaani hawapiki chungu kimoja. Sasa pale watakaa vipi waweze kusolve yale matatizo?
Hebu kwanza nikuulize ndugu mwandishi. Wewe unaposema mimi nimsaidie Latifa kuhusiana na swala la mume wake, Latifa namsaidiaje aliyakuwa mama mzazi wa Hasani anajua mwanae yuko wapi? Mimi hilo swala naliingilia vipi? Hebu kwanza niambie. Hilo swala mimi naliingilia vipi katika mambo yao? Au ni mambo yao wenyewe binafsi. Ye mwenyewe mwanae kaamua amezwe labda apate utajiri. Mimi tena hayo sio mazingira yangu. Kwa sababu hata mwisho wa siku uone mimi sasa niende kwa mganga niende nikatoe joka, mimi nina uwezo nao.
Lakini yale matatizo ya nyuma ilifikia hatua mpaka Baba Juma ambaye ni mzazi wa Ratifa, Baba Juma au Baba Ratifa aliamua kusafiri kutoka kule mkamleta mpaka huku, akaja akapambana na hatimaye Ratifa akawa vizuri kabisa kwenye yale matatizo. Kwa hili mmeamua kumtenga binti yenu?
Wewe naye mwandishi unapendaga kukuza mambo. Yaani nyinyi tatizo lenu huwa mnakurupukaga tu, hamfikirii kitu kiundani, mnakurupuka. Sasa la Hasani mama yake ndo anajua mwenyewe mwanae kamezwa na nyoka. Au Baba Juma yeye anahusika vipi sasa kule? Hivyo vitu mama Hasani mwenyewe sisi havituhusu. Yaani kuna vitu vingine unaposema sisi tunamtenga mtoto, huo sasa ni ugombanishi wa familia yangu. Utasemaje mimi namtenga mwanangu aliyakuwa Hasani kamezwa na nyoka na mama yake ndo anaojua? Sasa mimi nahusika vipi kule na baba Juma? Twende tukamsaidiaje Latifa? Kwa hiyo tukachukue mganga tukaitoa ile joka, tuite mali asili walikulibeba, tufanyeje sasa?
Kwa hiyo saizi mwanao yupo wapi?
Yupo mimi mwenyewe namuonaona tu. Kama unavyomuonaona na mimi namuonaona tu. Kwa sababu mimi sasa hivi mimi siko nyumbani, mimi niko kwa ndugu yangu sasa hivi. Yeye nimemwacha huko na baba yake.
Mama Ratifa, kweli upo kwa ndugu yako?
Wewe unaona mimi umenikuta mimi?
Hapana.
Mimi siko nao sasa hivi. Mimi niko peke yangu na yuko peke yake na baba yake.
Sasa unamshauri nini mwanao kwa hili tatizo la kumng'ang'ania muda wote Hasani? Nafikia hatua tunaamini wanaume wapo wengi sana. Inafikia Hatua kujifungia ndani, anashindwa kufanya kazi, anakwambia Hasani Hasani. Unamshauri nini mwanao sasa kwa hili?
Sasa mtu kama huyo, kwa upande wangu mimi siwezi kumshauri kitu, kwa sababu Latifa sio mtoto mdogo, yeye ana maamuzi yake.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe ndo kapenda. Labda anaona hii katika dunia mwanaume Hasani peke yake. Mtu kama huyo unamshauri nini sasa? Na kati anaona dunia nzima mwanaume Hasani peke yake, walikuwa wote wanawake. Sasa mtu kama huyo unamfanyaje?
Mm.
Mwache afuatishe akili yake anavyoenda, ila mwisho wa siku si ndo atajua.
Mm.
Unamshauri nini kwa mfano? Wewe ungemshauri nini mtu kama huyo? Kwa sababu kama kuongea hatujaanza leo wala hatujaanza jana kuhusiana na swala la Hasani. Mimi mwenyewe nimeshaongea, mwisho wa siku kaonekana mbaya. Basi mwache afuatishe akili yake na hisia zake zinazompeleka juu ya Hasani. Kama anaona hamna wanaume wengine duniani zaidi ya Hasani, atajua mwenyewe.
Mm.
Amsubirie atakapotapikwa tena. Lakini mtu mpaka kamezwa, mpaka kuja kutapika tena anakuwa mtu tena huyo.
Mm.
Wewe unavyoona Hasani akitapikwa kuna mtu tena pale?
Labda watafanya taratibu zao.
Taratibu zao za kichawi.
Mm.
Basi ndo asubirie tena taira lake italokuja huko.
Mm.
Kisio mtu, wewe mtu kakae tumboni kwa nyoka siku zote uje kutapishwa utakuwa wewe mtu tena.
Mm.
Si mwenda azimu huyo.
Kupitia huyo huyo Hasani amepelekea mgogoro mkubwa sana kati ya Latifa na rafiki yake kipenzi Mama Salama. Sasa huu mgogoro, wewe kama mzazi nao mama ukaa pembeni?
Yaani mimi unavyoniambia mimi kiukweli, yani mambo ya Latifa na Mama Salama toka mwanzo nishasema sitaki kuingilia mambo yao kwa sababu Latifa yeye kamchagua Mama Salama kuwa sehemu ya maisha yake.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Kwa mambo yao kiujumla mimi sitaki kuingilia mambo ya watoto. Mwisho wa siku atakuja kunitukana bure. We waache waumizane, wapigane, ila atakaposema sasa, kwa sababu nilishamwambia ipo siku utakuja kujua ubaya wa Mama Salama. Kwa utakapokuja kujua ubaya wa Mama Salama, hapo mwenyewe ndio utajua tu ipi nazi ipi. Basi.
Lakini imefikia hatua ya kusema nikikutana naye nitampasua pasua. Hii kwako wewe kama mzazi hauoni inaweza ikaleta madhara makubwa? Kwa nini msingilie kati bado mapema?
Anaosema atampasua mwenzie nani hapo?
Dada ya mwanao, dada yetu Latifa.
Latifa atampasua Mama Salama.
Mm.
Wamefikia stage hiyo.
Yeah.
Wapasuane tu. Wapasuane, watajijua wenyewe. Watakapopasuana sheria itafuata mkondo wake.
Mm.
Kwani mimi kwenda polisi kumpelekea vistazi kila Jumamosi na Jumapili kuna ubaya gani? Si ndio maisha aliyochagua. Sasa leo ndio kamuona mbaya. Siku zote sikopo anamuona mwema, leo ipi aje kumpasua? Kuna mtu anampasua mama yake mzazi.
Mm.
Sikamfanya mama yake mzazi yule kila kitu anamuona Mama Salama, yeye ndio kila kitu, Mama Salama ndio maisha yake. Leo kawa mbaya Mama Salama mpaka kufikia hatua apasuane, watajijua wenyewe. Mimi mambo yao sitaki hata kuyasikia kwanza.
I say, huyu ni mama Latifa. Unamwambia nini sasa mwanao kwa hili la kumtishia mwenzake kwamba nikikutana na wewe nitakupasua pasua?
Haya mimi ninachomwambia kama wanataka kupasuana, mimi kwanza sasa hivi hayo mambo ya kupigana hayo. Unapigana sasa hivi unalipwa. Wenzao wanapigana wanalipwa. Wao wanataka kupigana mwisho wa siku wanashtakiwa na jamhuri. Sasa hivi hakuna sheria. Sasa hivi ukipigana hadharani unajua unashtakiwa na jamhuri.
Mm.
Sasa wao waache washtakiwe, tena kuwatoa polisi. Baba yake hana kazi, hela zake za shamba tena kumtoa mwanae. Lakini mimi kama mimi sitoe mguu wangu kwenda polisi, mwache amuumize mwenzie.
Na Mama Salama je, unamshauri nini? Akae mbali na Latifa au ndo ajisogeza apasuliwe vizuri?
Sitaki kuzungumzia chochote kuhusu Mama Salama na Latifa. Yaani Mama Salama kiujumla sitaki kumzungumzia chochote.
Mm. E bana, huyo ni mzazi wa Latifa. Latifa ambaye kwa kweli anapitia changamoto nyingi sana, lakini naona mama mtu ameamua kukaa kando kabisa. Sasa Mama Latifa, unawaambia nini watazamaji?
Sasa mimi watazamaji niwaambie nini? Kama Latifa na Mama Salama wanaendeleza bifu yao, waendeleze tu, mimi sitaki wasinihusishe kwa chochote. Sasa mambo ya watoto mimi nishaingilia sana swala la Latifa na Mama Salama. Mwenyewe ndo alimuona mtu wake karibu. Kwa hiyo waache waendeleze wenyewe mambo yao, mimi wasinihusishe. Yaani kiujumla Latifa na Mama Salama mambo yenu mfanye wenyewe, mimi msinihusishe.
E bana, yeye asihusishwe kwenye haya mambo kwa sababu alishaingilia kitambo sana, lakini wakawa wamemdharau. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea. Asante.